Akizungumza katika bonanza hilo, afisa wa uhamasishaji wa Benki ya Damu ndugu Bakari Magarawa amesema matumizi ya damu katika hospitali yameongezeka kutokana na mama wanaojifungua kuwa wengi na ajali za mara kwa mara. Amewataka wananchi kujenga utamaduni wa kuchanga damu ili kuwasaidia wagonjwa wanaohitaji damu katika hospitali mbalimbali nchini na kuipongeza taasisi ya G1 kwa kuelewa umuhimu wa uchangiaji wa damu.
Mahitaji ya damu kila siku yanabadilika. Kwa mujibu ya population yetu sasa hivi tunahitaji damu zisizopungua 1200 kwa mwezi. Hii ni kusema kwamba ni wastani wa kila siku tupate zaidi ya chupa 50. Pale Mnazi Mmoja pekee kwa siku moja zaidi ya kina mama 50 wanajifungua. Na sasa hivi tunashukuru tumeongeza hospitali, kuna hospitali za binafsi kama Global, Arrahma, hospitali ya Chukwani, lakini kuna hospitali ya KMKM Kibweni ambayo inachukua population kubwa sana, na tumewekea mafriji sasa hivi pale wanatoa huduma sasa hivi ya kukusanya, ya kutoa huduma ya damu, lakini vile vile hospitali ya Bububu nayo. Lakini tuna Kivunge Makunduchi na Pemba tuna Wete Chake mkoani. Kwa hiyo tuna ongezeko la hospitali ambazo sasa hivi zote zinahitaji matumizi ya damu. Kwa hiyo lazima tuwe na mabonanza ya mara kwa mara ambayo yanaweza kusahijisha watu na kukusanya damu kwa wingi ili tuhakikishe kwamba damu zile zinasambazwa katika mahospitali na ziweze kuwasaidia wagonjwa wetu.
Kiongozi wa taasisi ya G1 ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Jang'ombe, Mheshimiwa Abdallah Maulid Diwani, amesema juhudi zinazofanywa na taasisi yake ni kutaka kuona wanapunguza vifo vinavyosababishwa na ukosefu wa damu katika hospitali, hasa kina mama wanapojifungua, wakati wa upasuaji na wananchi wanapopata ajali. Amesema malengo yao ni kuendelea kuandaa mabonanza ya aina hiyo kila inapobidi ili kukusanya damu zaidi kwa ajili ya wananchi, na amewaomba wafadhili waendelee kuwasaidia baadhi ya gharama zinazohitajika kwa ajili ya kuwapa wananchi baada ya kuchangia damu.
Za kusherehekea kuzaliwa kwa Chama chetu cha Mapinduzi, taasisi ya G1 ikishirikiana na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kaskazini tumeazimia kufanya zoezi la uchangishaji wa damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya Wazanzibari wenzetu. Najua damu Zanzibar mara nyingi sana kuna tatizo la upungufu wa damu, lakini tukaona kwamba katika sherehe hizi pamoja na masuala ya usafi na mambo mengine kufanya, tukasema kwamba tufanye kitu ambacho chenye manufaa makubwa kwa wananchi wetu, na tukaona kwamba tufanye zoezi la uchangiaji damu. Damu hii inasaidia sana kina mama wanajifungua, hata vijana wanapata ajali, na kwa sababu ajali najifungua inaenda sambamba. Kwa hiyo tumejitolea kwamba tutoe damu kwa ajili ya kuokoa maisha.
Mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ndugu Leila Burhani Ngozi amezishauri taasisi nyingine za kiraia kuhamasisha jamii kujitokeza kuchangia damu kwa hiari ili kuokoa maisha ya wagonjwa.
Wengine wote mikoa yoyote ambao tutakwenda tena, maana hili zoezi ni endelevu, sio hapa tu. Wasiogope, wajitokeze, hakuna tatizo lolote mwanamke, kwa sababu kwanza kuna wataalamu ambao watakuwa wanawapima na vile vile wanajua nani na nani ambaye anapaswa kuchangia damu.
Naye makamu mwenyekiti wa taasisi ya G1 ndugu Ramadhani Kimara ameahidi kuendelea kutoa elimu kwa jamii ili kuhakikisha hospitali zinaondokana na tatizo la uhaba wa damu. Nikiripoti Amina Omar, ZBC.